Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes bana, tuko na Jackie. Jackie, mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh. Mwezi wa wanawake duniani, na moja kati ya posti ambayo ilishia kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Wema Sepetu kuonekana kama yamedhalilishwa hivi ama kuna mtu amemkebei kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea. Jackie, una lipi ambalo unaweza kuzungumza sasa kupitia siku ya wanawake duniani ambayo kilele chake ni tarehe 8? Lipi ambalo unaweza kulizungumza ukiwa kama mwanamke, na kumekuwa na mambo mengi, wasanii mmekuwa mkitupiwa lawama nyingi sana. Hili unalizungumziaje kwa upande wa wanawake?
Mi binafsi yangu si, ukiniuliza mimi na yani wanawake si tunatupiwa lawama. Mimi binafsi yangu ukinifanyia kitu ambacho kiko tofauti na kuweka tu ndani.
Una kazi bure.
Kama na kwa sababu sasa hivi siwezi kumfuata mtu na kumpiga na kupigana naye. Tayari na familia, siwezi kuiacha familia yangu nikaenda kufungwa kwa ajili ya mtu. Nitafuata tu sheria na nitakuweka ndani my dear. Usijaribu tu kuniingilia kwenye familia yangu, aidha umtukane mwanangu, sijui umuhusishe baba mtoto wangu au mimi au wazazi wangu, vitu kama hivyo. So kikubwa wanawake waheshimike. Yeah, kwa sababu wanaume wote sisi wanawake ndo mama zao.
Wakubali wakatae.
Yaani wakubali wakatae.
Ipo hivyo yani, imenyooka hiyo.
Kwamba sisi wanawake ndo mama zao. Kwa hiyo unapodharau mwanamke, hakuna mwanaume anaweza kukuheshimu au hakuna mwanamke anaweza kukuheshimu wewe mwanaume unayedharau wanawake. Kwa hiyo kikubwa tu tuheshimu wanawake. Wanawake waheshimike na sisi wanawake ndo mama zao. Ukitaka kujua wanawake ndo mama zao, unakuta labda let's say katika history unaambiwa baba alisafiri miezi mitatu lakini mama alikuwa ana kazi ila alipambana mpaka familia, watoto wakaishi, wakaenda shule, wakala, wakanini, aidha kama ni kwa kilimo, kwa mazao kuuza sijui nini, lakini watoto wanaishi. Watoto wanaishi kwa ajili ya mama. Umeelewa? Hata baba anaweza akazalisha mwanamke hapa watoto wanne, akaondoka. Ndio maana mimi naheshimu sana wanaume wanaoheshimu wanawake.
Okay.
Yaani mwanaume ukaheshimu mwanamke na ukampenda mwanamke, ukaona kwamba kuna thamani kwa mwanamke, basi then wewe ni mwanaume. Kwa hiyo kikubwa waheshimu wanawake.
Sawa, kuna swala ambalo nimeliona kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na limekuwa likizungumza kuhusiana na Drama Queen, na wameonekana wasanii wengi wale ambao mmecheza movie na mlihiti kipindi hicho, na sasa hivi tunaona design fulani kama hamujihusishi sana na swala zima la movie. Lipi ambalo linakuja kwa jamii na wale wapenzi wenu ambao walikuwa wakimefuatilia mwanzo na wakitamani kuona kazi zenu? Kuna kitu ambacho kipo kinakuja na ndio maana tunaona vikao na mambo mengine yakiwa yanaendelea.
Yeah, kitu kipo kikubwa lakini nisingependa kuongelea kwa sababu tulishaambiana katika uongozi tutafanya press ya hicho kitu tunachokitaka kukifanya. So yeah, tuna nini, tunajipanga kwa ajili ya hiyo. Lakini pia sisi kutokuonekana kwenye movie sometimes unaangalia kama mimi ni mfanyabiashara, hasa unaangalia nitaacha ofisi yangu kweli kwa ajili ya hela fulani.
Okay.
Kwa nini kama mimi naweza kuwa producer? Of course nisha produce movie 9 mpaka sasa hivi.
Okay.
So naangalia unapokuja kuniambia nicheze movie yako lazima ujipange. Ujue kabisa kwamba mimi naacha ofisi, hujanichukua tu kwamba nimekaa nyumbani. Tofauti ya kumchukua mtu aliyokaa nyumbani hana kazi na kuna tofauti ya kumtoa mtu ofisini kwake. So sometimes tunaepuka kufanya hizo kwa sababu ya ubize wa kazi zetu, lakini sio kwamba tunashindwa kufanya au sio kwamba hatuitwi, lakini pia tunaangalia na story. Ni kama nilivyoongea kwamba story matter au uambassador una matter.
Okay.
Huwezi kufanya kila uambassador, huwezi kufanya kila kitu, no. Yeah.
Ratiba ziko vile vile kwa Baba P bado zinaendelea.
Yeah, okay.
Kwamba Jumapili ndio siku ambayo anachomoka.
Yes, ni siku ambayo anafanya vitu vitatu: kusali, kukaa na familia yake na kula kadanse.
Na Mama P ratiba yake iko vipi?
Mimi ratiba yangu kwa kweli kwa sasa hivi mtoto wangu hajafikisha mwaka, siwezi. Lakini pia kuruka majoka kwa wakati huu kwa kweli siwazi wala sifikirii sana.
Okay.
Ila kama tutaenda vacation labda Dubai, sijui Paris, wapi, nitaenda kwa sababu ndo siku yangu ambayo nimeamua kupumzika. Lakini wakati ambapo niko hapa kwa ajili ya mtoto wangu na biashara yangu, ibaki tu kwamba nitakuwa busy na biashara, nitakuwa busy na kuhandle familia yangu, kama kudili na vitu vya baba mtoto wangu, kwa sababu mimi ndo muandaaji nyumbani.
Mimi ndo mpishi, mimi ndo mfanyakazi wake.
Okay.
Kwa hiyo nitadili na vitu vya baba mtoto wangu, nitadili na vitu vya mtoto wangu, lakini pia na kutafuta pesa. Hivyo vitu vitatu ndo viko kipaumbele sana sasa hivi.
Nilikuwa nazungumza na Baba P pembeni hapa, nazungumzia swala la kwa nini msifanye sherehe ama msioane kabisa. Hili unaliwekaje Jackie kwa upande wako? Swala la ndoa sasa ile si wenyewe tufahamu kwamba mmeoana.
Mtafahamu, lakini sisi wenyewe tunafahamu kwamba tayari.
Umeolewa wapi bwana? Sisi hatujaona yale mashamsha.
Kwa kuwa kashaliongelea baba pia, acha aliongelee yeye, tayari ni mwanaume ndo muhusika na yeye ndo alokuja kwetu kutoa mahari. Kwa hiyo hayo ni maswali ya kumuuliza yeye. Mimi ukimwona amekuja mchafu hapa niulize, ukimwona ana furaha kwenye sura yake niulize, lakini ukiona kwamba pia swala la pita niulize, lakini hivyo vitu vingine vya ndoa yeye nafikiri anahusika zaidi.
Vitu gani umepunguza Jackie baada ya sasa kuwa Mama P? Vitu gani vimepungua kwenye maisha yako?
Vitu vingi sana, kwenda na muda, ya sinywi pombe.
Umeacha siku hizi?
Yes, of course. Kuanzia na mimba miezi mitatu. Mitatu?
Kumbe inawezekana.
Of course. Lakini pia inawezekana kutokana na mtu uliye naye. Yaani nampa 100% Baba P ndo kanifanya sana ninywe pombe, kwa sababu mimi naamini pombe mara nyingi nilikuwa nakunywa kwa ajili ya stress, sio kwa ajili ya kwamba napenda, kwa sababu sijatoka kwenye familia ya kupenda pombe au ya kunywa pombe. Kwa hiyo kwa kuwa niko na mtu ambaye hani stress, hanizingui, sinywi pombe. Lakini akianza tu kwanza kulewa ujue nimestressiwa. Yeah, lakini otherwise I'm good na nafurahi, nashukuru Mungu yeye kunifanya niache pombe.
Kwanza hongera sana kwa kuwa balozi ambassador wa usafi. Hili kwako unalipokeaje? Ilikuwa ni dili lako katika mwezi wa pili, ni dili lako la kwanza kulisaini mkataba. Hii unaipokeaje?
Actually mimi naipokea vizuri na naheshimu sana kila anayekuwa ananitafuta kwa ajili ya kufanya naye kazi. Na ninaamini kwamba ananijua kwamba mimi ni mtu wa kazi, akinikabidhi kitu kinaenda. Hicho tu. Kwa na respect sana anayenifuata kufanya naye kazi. Yeah. Nasemeshwa huko.
Tunaona wasanii wengi sana sasa hivi wana sign madili. Jackie, ni deal gani ambalo hawezi kuingia nalo mkataba kufanya nao kazi? Yaani kuna mikataba ambayo watu wanaingia lakini Jackie hawezi kuingia nayo kufanya nao kazi.
Kuna baadhi ya kampuni zile ambazo zinataka kuaminisha jamii kwamba bidhaa fulani ni bora, kumbe sio bora. Hizo ni kampuni ambazo mimi nitaingia nazo, yani nitakuwa sitaki kufanya nazo kazi. Kwa sababu zipo kampuni ambazo zinataka kutumia msanii. Na msanii tayari ushaambiwa wewe ni kioo cha jamii. Kioo cha jamii ni kuaminisha mtu kitu cha ukweli na cha uongo. Sasa kitu cha kweli, I mean cha uongo, afu wewe unaenda kusimama kidete kuifanya kwamba ionekane ya ukweli. Hiyo kidogo inashusha CV, na siku utakuja utakuwa tajiri, utapata hela yako, utaaminisha watu ni kitu cha kweli, lakini hawatokifuata kwa sababu tayari ushakuwa muongo nyuma. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naviepuka sana.
Jackie ni mfanyabiashara na tunajua umeanza mbali sana.
Yeah.
Unafikiri kwa wasichana ambao wanatamani kufika mahali ambapo wewe umefika, njia gani wapitie ukiwa kama ulianza kama machinga na nini, nao unamiliki duka ambalo linafanya vizuri sana kwa upande wa mauzo la vitenge?
Okay. Kikubwa ni nidhamu. Nidhamu, nikimaanisha nidhamu, nidhamu ina pande nyingi. Nidhamu katika pesa. Unakuta mtu ana mtaji wa milioni 5, sawa? Mtaji wa milioni 5, lakini matumizi yake kwa mwezi tu ni milioni 2. Sasa hilo duka litashindwa kufilisika. Wewe umeamua kufanya biashara, amua kuacha mambo mengine. Amua kuacha kuslay, amua kuacha kuweka sijui kucha mpya, kuacha sijui kuweka nywele mpya, kuvaa brand mpya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa ninachomshauri msichana au mwanamke au mwanamama anayeanza biashara ni kuacha na kufanya. Yaani acha kudili na vile vitu ambavyo ulikuwa unaamini kwamba hivi vinakupendezesha au vinapendezesha mtu fulani. Afu dili na kile ambacho unakiangalia, unakiface, umenielewa? Kwa sababu biashara iko hivi, ukiheshimu inakuheshimu. Usipoiheshimu haiwezi kukuheshimu. So unaangalia kwamba okay, siwezi kutamani kitu fulani kwa sababu yule amenizidi. Kwa hiyo ukiachana na tamaa, biashara yako lazima itasimama. Ukiachana na kusikiliza kwamba watu kwamba like huyu amefulia ndo maana hatumuoni sehemu fulani. Wewe unasema kwamba Mbona siku hizi sikuoni club? Muulize wewe, mbona siku hizi hatupishani benki? Umeelewa? Kwa sababu wewe unioni club, mimi sikuoni benki. Umeelewa? Na ukiwa uko serious kwenye biashara yako, wewe unaonekana benki tu. Huwezi kuwa uko serious na biashara yako unaonekana club, au unaonekana kwenye makumbi ya starehe, au unaonekana kwenye maduka una slay wenye nini, una majeries, unanunua madhahabu, unafanya kucha. Kwa hiyo fanya kile kitu kinachoendana na wewe, kinacholingana na wewe, then base kwenye biashara yako, deal na biashara yako, utasogea tu. Hakuna biashara inayomtupa mtu. Ili mradi ufanye biashara ya kile kitu ambacho unakiweza na unakipenda. That's it.
Tuko kwenye
Mkemia TV.